Msafara wa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndo unawasili katika viwanja hivi, na wakati mgombea anapoingia nitaomba mpeperushe bendera juu, nyanyua mikono juu, vilemba juu, mifuko juu, kila kitu utaweka juu ya anga Dr. Samia atakaposhuka kwenye gari. Wana Misungwi oye! Atakaposhuka Dr. Samia Suluhu Hassan tutaweka bendera juu.
Alo we! Alo we! Wanakuwa Misungwi! Alo we! Wanakuwa Misungwi! Hebu peperusha bendera kidogo.
Mgombea ndo anashuka, ameshashuka. Weka bendera juu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, watu wa Misungwi.
Weka! Alo we!
Misungwi oye!
Wanakuwa Misungwi, mbona siwaoni? Wanakuwa Misungwi.
Dr. Samia oye! Wataweza kweli? Imezimwa. Dr. Samia oye! Sholo, endelea. Sholo Mwamba, endelea. Misungwi oye! Mmemuona Dr. Samia Suluhu Hassan? Wangapi mmemuona mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan? CCM oye! Ndugu mgombea urais wa Jamhuri wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mbele yako ni wananchi wa Misungwi ambao wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuja kukusikiliza. Wana Misungwi, hakika mmevunja rekodi, jipigieni makofi mengi sana. Piga makofi mengi kwa watu wa Misungwi. Misungwi oye! Baada ya kumkaribisha mgombea, niombe tuweze kuanza kwa dua pamoja na sala. Hivyo naomba nimkaribishe Padri William Leba kwa ajili ya sala fupi. Karibu sana Padri Leba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi tuwe na kautulivu kakutambua kwamba Mwenyezi Mungu yuko mahali hapa. Mwenyezi Mungu atangulie mahali hapa, alete amani na furaha mkutano huu. Tukishatambua uwepo wa Mungu kwa nukta chache tu za ukimya, tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa zawadi ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa zawadi ya mvua ambayo imeanza kunyesha. Imeleta umande na unyevu unyevu katika ardhi yetu hii, maeneo ya Misungwi. Wakulima wetu wadogo wadogo sasa wamejaa matumaini makubwa. Wanamtazama hata kiongozi wao kwa matumaini ya kuwezeshwa kulima kwa ubora zaidi. E Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa zawadi ya mkusanyiko huu. Watu wako wanapozungumzana na kiongozi wao mkuu wa nchi, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunaomba ubariki na kuwalinda. Mkutano huu Uanze salama na uishe salama. Ee Mungu Baba Mwenyezi wa milele, tunakushukuru kwa zawadi ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Umjaze baraka zako, hekima yako na busara ya kuwaongoza watu wako kwa amani. Ee Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, tunaiombea nchi yetu tukufu ya Tanzania. Tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu ujao, tunaomba uwe uchaguzi wa haki, amani na uelewano kati ya Watanzania wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Naomba nimwalike Mchungaji Stephen Balabaguza kwa ajili ya sala fupi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Tunamshukuru Mungu kwa kampeni hizi ambazo zitaleta Tanzania mpya pale Oktoba, katika Oktoba hii 29, na kwa sababu hiyo nimuombe Dr. Samia Suluhu ya maamuzi yote, kwa sababu tuna wafanyakazi wazuri, mkuu wa wilaya, dasi pamoja na mkurugenzi, wanafanya kazi vizuri. Sisi kamati ya amani tunaona. Nikuombe pale Bwana atakapokupa sasa nafasi nyingine hii, mtu mmoja anisaidie kuondoa mtaro umekaa more than 7 years hapo, unapitisha maji katikati ya kanisa la Waadventista wa Sabato Misungwi na unaleta takataka nyingi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ataweza kumjalia engineer kusimamia, na nilikuwa naomba kabla hata utakapokuwa umeingia usimuhamishe mpaka nisaidie kwanza, maana ni kwa ajili ya Mungu wa mbinguni. Basi tuweze kufanya ibada. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Nikisema hivi utasema kwa maana fadhili zake ni za milele. Kama umesikia, naomba upunge mkono. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Mshukuruni Mungu wa miungu. Mshukuruni Bwana wa mabwana. Yeye atupaye amani katika taifa letu la Tanzania. Sauti zenu nizisikie. Yeye peke yake afanya maajabu makuu. Yeye aliyeumba mbingu kwa fahamu zake. Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji. Yeye aliyeumba mianga mikubwa. Jua litawale mchana. Yeye aliyewapiga Wamisri na kuwa wazaliwa wao wa kwanza. Yeye akipaye kila kiumbe chakula chake. Mshukuruni Mungu wa mbingu.
Atakayetupatia amani na kudumisha upendo katika taifa letu kwa Watanzania wote. Atakayeendelea kumtetea Dr. Samia pitapo, atokapo na alapo na alalapo na amkapo. Atakayetetea wagombea wote katika taifa letu. Bwana na awabariki sana.
Naomba nimkaribishe Sheikh Hussein Hamisi kwa dua fupi. Karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sifa njema zinakustahili Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe wote. Wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Tuongoze katika njia iliyonyoka. Ya Rabbi, sisi viumbe wako tulio dhaifu tunakuomba katika siku hii na tukiwa tumekusanyika katika mawanja haya, tufungulie milango ya rehema zako na msamaha wako. Ewe Mola wetu, tufanyie wepesi katika kila zito ambalo sisi waja wako hatuna uwezo wa kuliondoa au kukabiliana nalo. Tupe faraja katika kila matatizo na milango ya kutokea. Ewe mwenye kueneza neema, tuzidishie neema uliotujalia katika nchi yetu ya Tanzania kuwa nchi yenye amani, iendelee neema hii kuwepo. Ewe Mwenyezi Mungu mwenye kuondosha nakama, tunakuomba ya Rabbi, tuondoshee kila litakalotuingiza sisi wenyewe au nchi yetu kwenye kuivuruga amani na utulivu wa nchi yetu. Ewe mwadilifu kupita wote wenye kuhukumu, tujalie sisi kwenye jambo hili kubwa katika nchi yetu la uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 29 Oktoba. Tujalie faraja, utulivu, amani na salama hadi mwisho wa upigaji kura wa siku hiyo. Na kila mwenye ovu na kutaka kuvuruga uchaguzi huu siku hiyo, tunakuomba, tunakukabidhi wewe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, wewe ndio mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Tunayaweka haya maombi mikononi mwako, tujalie kila la kheri. Mjalie Mwenyezi Mungu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye pamoja na wasaidizi wake, umpe kila la kheri, umfanyie wepesi katika kila jambo lililokuwa na uzito kwako yeye. Mwenyezi Mungu, pia tunakuomba jalie vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viweze kuusimamia uchaguzi huu na kuilinda nchi yetu hii kwa amani na salama hadi tutakapokamilisha uchaguzi wetu. Amin.
Wana Misungwi oye! Hebu weka bendera na mikono juu, watu wa Misungwi mliopo uwanjani, punga juu kabisa. Dr. Samia oye! Peperusha bendera, kofia, mabango, kila kitu zungusha namna hii. CCM oye! Baada ya dua na sala, naomba nifanye utambulisho mfupi wa viongozi walioko hapa. Tunaye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Balozi Dr. Asha Rose Migiro, naomba asimame awapungie mkono wana Misungwi. Dr. Migiro oye! CCM oye! Lakini tunaye ndugu Rabia Abdalla Hamid, katibu wa NEC anayehusika na mahusiano ya kimataifa. Comrade Rabia hoye! CCM hoye! Lakini tunaye ndugu Dr. Bashiru Ally Kakurwa, katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, naomba pia aweze kuwapungia mkono. Dr. Bashiru hoye! Lakini tunaye ndugu Michael Masanja, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, naomba pia aweze kuwapungia mkono. Mwenyekiti hoye! Lakini tunaye mjumbe wa halmashauri kuu na mratibu wa kanda hii, mzee wetu Christopher Gachuma ambaye ni mneki, Naomba awapungie mkono. Mzee Gachuma hoye! Lakini tunaye ndugu Ellen Bagohe mneki, lakini mratibu wa kanda hii, naomba pia mama yetu awapungie mkono. CCM oye! Lakini tunaye mjumbe wa mashauri kuu mkoa huu wa Mwanza, ndugu Jamali Babu, naomba awapungie mkono. Mneki wa mkoa hoye! Lakini pia tunao waneki, yuko mama Angelina Mabula, naomba aweze kuwapungia mkono. Lakini pia tunayo kamati ya siasa ya mkoa na wilaya na wajumbe wa halmashauri kuu mkoa na wilaya. Kwa ujumla wenu naomba muweze kupunga mikono. CCM oye! Lakini tunao wagombea wa nafasi ya ubunge wanaotoka mkoa wa Mwanza wa majimbo na viti maalum, naomba muweze kupunga mikono. CCM oye! Lakini tunao wagombea ubunge wa majimbo tofauti waliokuja kuunga mkono. Tunaye Jumaa Aweso, mgombea ubunge jimbo la Pangani. Tunaye ndugu Paul Christian Makonda Arusha, lakini yupo mama Stergomena Tax ambaye yuko hapa. Sambamba nao tunao viongozi wa chama ngazi ya kata, matawi na mashina, pamoja na jumuiya za chama tatu, pamoja na mababa. Naomba wote kwa ujumla wetu tuweze kupunga mwenyekiti na mgombea urais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Lakini tunao wagombea wa nafasi ya udiwani kata na viti maalum, popote mlipo mpunge mkono wagombea udiwani. Lakini tunayo machifu, wazee wa kimila na wazee maarufu wa hapa Misungwi na mkoa wa Mwanza, naomba mpunge mkono wazee wetu wa mila, machifu na wazee maarufu, pamoja na viongozi wetu wa dini. Lakini tunayo makundi mbalimbali yaliyoko hapa. Tunao wafugaji, tunao bodaboda, wapo wakulima, viongozi wa daladala, tunao sungusungu, mamalishe, babalishe na makundi yote ya wafanyabiashara, machinga, wafanyabiashara wadogo walioko hapa, vijana wa hamasa wa UVCCM, lakini mama asemewe, wanawake na Samia, pamoja na wananchi na wavuvi wote. Watu wa Misungwi, naomba tupunge mkono kwa mgombea urais ambao tumekuja kumlaki. Misungwi oye! Dr. Samia oye! Wataweza kweli? Vamayu lupundu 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 vamayu. Baada ya utambulisho huo, naomba niweze kumkaribisha ndugu Sylvester Salvatori, mgombea ubunge wa jimbo hili, kwa salamu fupi. Karibu sana.
Rais wetu tunayejivunia, tena mtetezi wetu tunayekutegemea. Wewe ndo rais wetu tunayejivunia, tena mtetezi wetu.
Kimbia kidogo ndugu Salvatori kwa ajili ya salamu fupi. Wanapeperusha bendera na vilemba kwa mgombea urais Mheshimiwa Dr.
Unatupenda, tunakupenda, kinara wa siasa safi, wapinzani wamesarenda, hawana pumzi.
Samia Suluhu Hassan.
Wewe ndo rais wetu tunayejivunia, tena mtetezi wetu tunayekutegemea.
DJ Kwaro.
Wewe ndo rais.
CCM oye! Misungwi oye! Dr. Samia oye! Mwadela bamayo na bababa. Emiza ese enkendegele. Mwalekaga mhaloko kaya. Mwamona mayo wiso Dr. Samia. Kalo punto bamayo. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Dr. Samia Suluhu Hassan, na mgombea wa kiti cha urais ndugu Dr. Asha Rose Migiro, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Ndugu Simati Michael Masanja Lushinge, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, pamoja na wananchi wenzangu wa wilaya ya Misungwi, kidumu Chama cha Mapinduzi! Awali ya yote, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, lakini pia kwa kutuwezesha kukutana mahali hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na mgombea wa Chama cha Mapinduzi, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa heshima kubwa uliotupa wana Misungwi. Mwabeja bamayo akalopondo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua jinsi ulivyo na mikutano mingi, lakini umeweza kutufikia sisi wana Misungwi. Huu ni upendeleo wa aina yake. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea wa kiti cha urais. Karibu sana Misungwi. Wabeja bamayo akalopondo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikuhakikishie Misungwi ni ngome kuu ya Chama cha Mapinduzi, na hivyo basi nakuhakikishia ushindi wa kishindo, na kwa mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla, Misungwi inaenda kuongoza. CCM oye! Dr. Samia Ikolia Wabeja. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa na mgombea wa kiti cha urais, mimi Siliveli Luboja Salvatori, ambaye wana Misungwi wamezoea kuniita Bogota wa Misungwi, maana yake dawa ya Misungwi, wamenituma mambo yafuatayo, Mheshimiwa mwenyekiti na mgombea wa kiti cha urais. Kwanza ni kukushukuru wewe Mheshimiwa mwenyekiti na mgombea wa kiti cha urais kwa kazi nzuri ulizozifanya kwa kipindi chako cha miaka 4. Naomba niongee kwa kifupi sana kwa muhtasari, Mheshimiwa mwenyekiti. Kwanza tunakushukuru kwa miradi ya kimkakati mikubwa ya daraja la Kigongo Busisi pamoja na mradi wa SGR na bandari ya nchi kavu vilivyoko kwenye kata yetu ya Fela na kata yetu ya Idetemya kwa maana ya daraja la Kigongo Busisi. Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, tumeshuhudia maajabu ya Nabii Musa yakifanyika ndani ya jimbo letu la Misungwi. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 16 unaona jinsi Nabii Musa alivyoweza kunyosha fimbo akaipasua bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakaweza kupita. Nasi sisi wana Misungwi tumeshuhudia maajabu ambayo umeweza kutujengea daraja la Kigongo Busisi kwa kuiunganisha barabara yetu ya kimkakati inayotoka Usagara kwenda Sengerema, ikifata kishoroba cha kiuchumi kinachounganisha mikoa yetu ya kanda ya Ziwa ya Mwanza, Geita, Shinyanga, Kagera hadi Kigoma. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti na mgombea wa kiti cha urais. Hii ni heshima ya aina yake. Daraja lile ni fahari ya Misungwi, ni fahari ya Mwanza, ni fahari ya kanda ya Ziwa, ni fahari ya Tanzania, ni fahari ya nchi za Afrika Mashariki. Tunakushukuru sana mwenyekiti na mgombea wa kiti cha urais. Mheshimiwa mwenyekiti na mgombea wa kiti cha urais, itakumbukwa wakati unaipokea nchi, daraja lile ujenzi wake ulikuwa 25% pekee, na likiwa limelipiwa fedha za Kitanzania bilioni 152 pekee. Lakini baada ya kuchukua nchi, daraja lile umeweza kulikamilisha kwa gharama za Kitanzania shilingi bilioni 718. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Bilioni 566 ni wewe mwenyewe ukihangaika na Watanzania umeweza kulipia daraja lile, na daraja lile Mheshimiwa Mwenyekiti linaenda kuongeza tija na ufanisi katika shughuli zetu za kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbali na mikoa yetu ya kanda ya Ziwa kunufaika na daraja lile, tunazo nchi jirani za Rwanda, Burundi, Kongo, Uganda. Maana yake nini Mheshimiwa Rais? Miradi yetu hii miwili, mradi wa SGR na bandari ya nchi kavu pamoja na daraja la Busisi, linaenda kuboresha au kuimarisha biashara ya kikanda, na baadaye itaweza kurahisisha shughuli za kiuchukuzi miongoni mwa hizi nchi nilizozitaja kupitia Tanzania. CCM oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea wa kiti cha urais, tunayo machache pia naomba niyataje kwa wilaya yetu ya Misungwi. Kwa upande wa afya, ulituletea zaidi ya bilioni 9, umetujengea hospitali yetu ya wilaya iliyoko Iteja. Tunakushukuru sana mama. Ndugu mwenyekiti na mgombea wa kiti cha urais, umetujengea vituo vingine vya afya viwili pamoja na zahanati 11. Hii maana yake nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Umesogeza huduma kwa wananchi wetu, lakini pia kwa kiasi kikubwa tumeweza kupunguza vifo vya mama na mtoto. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea wa kiti cha urais, hata Roma haikujengwa siku moja. Ndiyo maana ilani yetu imeainisha mambo mengi. Pamoja na hayo, kwa Misungwi tunayo maombi mawili Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea wa kiti cha urais. Tunaomba barabara yetu ya Mwanangwa hadi Kahama yenye urefu wa kilomita 149 ukatusaidie kuijenga kwa kiwango cha lami pindi utakapoenda kukaa kwenye kiti chako cha enzi. Ombi la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea wa kiti cha urais, tunayo miradi ya maji iliyoainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 2030. Tunaomba utakapoenda kukaa kwenye kiti cha enzi baada ya kuwa tumetiki Oktoba 29, uweze kutukamilishia mradi wetu wa kutokea Ilujamate kupita kata ya Buhunda, Busongo, Buhingo na Gurumungu, Kijima. Lakini miradi mingine iliyoko Mbalika, Sumbugu, Kasololo, Misasi hadi Mabuki, na mradi wa maji wa kutoka Usagara, Ukiriguru hadi Kolomije kwenda kupakana na jimbo la Sumve, bila kuisahau Idetemya na Bulemeji. Ndugu zangu wana Misungwi, kwa kifupi sana nadhani mmeshuhudia maajabu aliyoyafanya Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya kipindi chake cha miaka 4 ndani ya jimbo letu la Misungwi. Naomba huyu mama tukaweze kumheshimisha, tukampe kula zilizotukuka tarehe 29 mwezi huu. Batoko bana bana Misungwi, sunga kimakono mwikolia tobane nani tolega mwino Dr. Samia kula. Dr. Samia Suluhu mwenyekiti wetu, sisi tunasema Eliane Rwiho matoye Misungwi, maana yake ni mafuriko. CCM oye!
Asante.
Wabecha bamayo na bababa, nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Wana Misungwi oye! Wangapi tunaenda kutiki Oktoba 29? Nyanyua mikono juu. Dr. Samia hoye! Baada ya salamu za mbunge, naomba nimkaribishe kijana wa watu kwa dakika moja kwa burudani fupi. Karibu kijana wa watu, changamka kwa dakika moja.
2025 tunakwenda na mama.
Weka bendera juu watu wa Misungwi, tuweze kufurahia yetu Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti na mgombea urais Mheshimiwa Dr.
CCM 2025 Tanzania 2025 tunakwenda na Samia.
Samia Suluhu Hassan.
Nipe Oktoba ikifika wote tunatiki.
Wana Misungwi oye!
Oktoba ikifika kwa Dr. Samia tunatiki.
Weka bendera juu, bendera juu, bendera juu, bendera juu, watu wa Misungwi.
Oktoba ikifika wote tunatiki. Oktoba ikifika Hussein Mwinyi tuna Oktoba ikifika.
Kijana changamka, una muda mfupi sana.
Kazi iendelee.
Madiwani na wabunge hadi rais tukachague. Madiwani na wabunge hadi rais tukachague. Tukachague CCM Oktoba tukatiki. Tukachague CCM Oktoba tukatiki. Madiwani na wabunge hadi rais tukachague. Madiwani na wabunge hadi rais tukachague. Tukachague CCM Oktoba tukatiki. Tukachague CCM Oktoba tukatiki. Shangwe ya furaha, wananchi tunafurahia. Oktoba tunakupa kura mama, na madiwani wa CCM na wabunge wa CCM.
Kijana Record. Kazi iendelee.
Ita kijana watu ndani ya Kijana Record Studio. Oktoba tukatiki kwa Mama Samia. Oktoba tukatiki kwa Mama Samia. Kwa Tanzania tukatiki kwa Mama Samia. Kwa Tanzania tukatiki kwa Mama Samia.
Kazi iendelee.
Oktoba tunatiki madiwani wa CCM. Oktoba tunatiki wabunge wa CCM. Oktoba tunatiki rais wa CCM.
Kazi iendelee.
CCM, CCM chama tawala. CCM, CCM chama tawala. Twende tukachague mama, chama tawala. Twende tukachague baba, chama tawala. Tuchezeni, tuchezeni, tuchezeni kwa ushindi. Tuchezeni, tuchezeni, tuchezeni kwa ushindi. Mikoa yote ya Tanzania mama tunakupa kura. Mikoa yote ya Tanzania mama tunakupa kura. Miundombinu mama umeboresha kila kona Tanzania, sekta zote mama umeimarisha. Kura zako mama tunakupa mama, idara zote mama umeboresha,
Weka bendera juu, watu wa Misungwi, nyanyua bendera, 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 shamra shamra.
barabara mama,
Madiwani karibuni kucheza.
vituo vya afya mama umejenga, mashule mama umejenga mama, daraja la Busisi umekamilisha,
Wagombea udiwani wa Misungwi karibuni kuungana na wenzenu kwa ajili ya kucheza viti maalum kata wote.
SGR mama inaenda kila kona mama. Hakika mama umeupiga mwingi, na Watanzania mama tumekubali tukurudishe madarakani kwa kujituma mama. Mikopo nayo mama umetoa ya riba ndogo mama, na yenyewe umemwaga kila kona. Wananchi Oktoba.
Asante kijana wa watu FDQ, karibu kwa burudani.
Enzi za kuingia soko so lazima. Yesu baada YFM ghafla ilipogeuka Hii ni kabla ya all 10. Mkala Rhymes ambaye Soggy Doggy mtaki anamuita Kobe, awezi mzidi mbio. Laza box mjui kwe, ghafla kagombea mikasi kabla kesi babu se jesho zembola asependa ndugu yake be hawezi kupenda Mungu se ndugu lezi Mungu alikupa doleni nyima, ipo siku tamfikiria ya juzi so ya jana na hata jana so enyi vifuata pepo, kesho mtakosa mwelekeo.
Weka bendera juu.
Ndio ndio, sio ndio ni ndio, lakini sio ndio uende kando, ndio kiundani. Yani unaweza kampo gani, lakini nao kabila na hawezi kuwa fanani bila haya kuhusu kama nakuja zaidi, sijachuja sijavuja nije mimi majani kama rasta kama master kama nasikia hapo sio Oktoba tunatiki sawa, Oktoba what huku Oktoba what hapa Oktoba, yes Oktoba what hapo Oktoba, siwasikii DJ Misungwi.
Asante FDQ kwa burudani nzuri sana. Ngosha, tunakushukuru sana. Naomba Eliza kwa dakika moja, karibu. Eliza kwa dakika moja, karibu.
Misungwi makono wiko lya makono wiko lya tumboke lungeni. Misungwi makono wiko lya peperusha kofia juu.
Weka bendera juu watu wa Misungwi.
Twende. Misungwi oye! Sasa kulaga CCM. Aya twende bendera juu. Twende. Sasa kulaga CCM oye! Mama Samia oye! Tamakia makono wiko lya loba na Misungwi. Ayabonungi ikolo. Tamaki wiko lya. Aya twende. Kushoto, kulia.
Eliza, tunakushukuru. Asante sana.
DJ Quado.
Watu wa Misungwi mpo? Hebu mwambie jirani yako kila alichokishika na alichokivaa kinyoshe juu na kuzungusha namna hii. Uwanja mzima mpaka kule juu kabisa. Dr. Samia oye! Weka mikono juu namna hii. Weka namna hii. Twende Samia, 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 Dr. Samia hoye! Watu wa Misungwi, niseme nisiseme? Kwanza kodi, hongereni sana. Hapa mmemheshimisha mgombea wa urais, mmemheshimisha mama, mmemheshimisha jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, CCM oye! Kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan Oktoba 29 ni kuchagua huduma bora za afya. Kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuchagua miundombinu bora. Kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan Oktoba 29 ni kuchagua ujenzi wa madarasa, ni kuchagua elimu iliyo bora kwa watoto wetu. Lakini kumchagua Dr. Samia ni kuendeleza miradi ya maji ambayo imeshafanyika kwa kiwango kikubwa ndani ya mkoa huu na jimbo hili la Misungwi. Dr. Samia, CCM oye! Kinanyanda oye! Lupundu vamayu lupundu. Niwaambie, gemu imefanya nini? Imeisha. Na majirani wakiona wingi huu wa watu wanaishiwa power. Niwaombe Oktoba 29 twende tukamchague kwa kishindo daktari wa maendeleo, mama mwenye upendo, mlinda amani wa kweli na anayejua changamoto za wananchi wa taifa letu. Baada ya maneno hayo, nimkaribishe Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Mheshimiwa Balozi Daktari Asha Rose Migiro kwa ajili ya kuja kumkaribisha mgombea. DJ, tuletee Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
Hivi mama anashindwaje?
Punga mikono kwa Dr. Migiro.
Mama Samia anashindwaje?
Karibu sana Mheshimiwa.
Mama anashindwaje? Anashindwaje? Rais Samia anashindwaje? Anashindwaje? SGR mwendo kasi, umeme vijijini.
CCM oye! CCM oye! Mwanza oye! Kazi na utu! Kazi na utu! Samia eh! Samia ra! Samia eh! Samia ra! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chetu, Mheshimiwa Chief Hangaya. Ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza, Comrade Michael Lushinge maarufu kama Smart, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM Taifa mliopo hapa, waratibu wa kanda wote mkiongozwa na ndugu Gachuma, ndugu yangu Dr. Bashiru Kakurwa, katibu mkuu mstaafu wa chama chetu, waheshimiwa viongozi wa dini mliohudhuria pamoja nasi hapa, waheshimiwa machifu ambao leo mmekusanyika hapa kumpokea Chifu Mkuu Hangaya, wazee wetu wa mila na desturi, ndugu zangu wagombea wa ubunge na udiwani mliofika hapa, CCM oye! CCM oye! Kazi na utu! Kazi na utu! Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyosema hapa kijana wetu kiongozi, mmevunja rekodi, mmevunja rekodi, mmetoka kwa wingi kuja kumpokea kiongozi wetu, mgombea wetu na Hangaya wetu. CCM oye! Mwanza oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya yote yaliyosemwa hapa kuhusu kazi nzuri ambayo imefanywa chini ya uongozi wako, serikali ya Chama cha Mapinduzi, sasa tunakuomba Mheshimiwa, tuje tusikie ujumbe wako ili tuweze kuendelea na ratiba. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi.
DJ Kwaro.
Haya, imeisha hiyo. Asanteni sana waheshimiwa, tukae. Tukae, tukae. CCM oye! Misungwi oye! Hamjambo Misungwi. Niwaambie Misungwi leo mmefanya maajabu. Hongereni sana. Hongereni sana. Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Balozi Asha Rose Migiro, Katibu Mkuu Mstaafu Dr. Bashiru, wajumbe wa kamati kuu na wajumbe wa halmashauri kuu tulionao hapa, waratibu wetu wa kanda ya Ziwa Kaka Gachuma na Mama Bogohe, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, pamoja na wajumbe wa kamati ya siasa mkoa na kamati ya siasa wilaya, ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake katika ngazi mbalimbali, ndugu Silveri Luboja Silvatori, mgombea ubunge wa jimbo la Misungwi, lakini vile vile nijue uwepo wa wagombea wa CCM wa nafasi za udiwani, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, waheshimiwa wazee wetu wa Misungwi, pamoja na machifu wenzangu mliopo nasi, ndugu wanahabari, vikundi vya burudani, vikundi vya hamasa, pamoja na makundi mbalimbali, makundi maalum mlioko hapa. Ndugu wakazi wa Misungwi, kazi na utu. CCM oye! Misungwi oye! Ndugu zangu, baada ya shukrani nyingi na za dhati kwa Mungu wetu, niwashukuruni ninyi wakazi wa Misungwi kwa kujitokeza kwa wingi namna hii. Nilitegemea watu nusu ya uwanja huu. Nilipoingia macho yalikuwa kwenye nyusi, nasema what? Hii Misungwi. Kwa hiyo Misungwi, hongereni sana sana. Lakini hii ndugu zangu ni imani, imani kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile inaonyesha imani kwa viongozi wenu. Wana Misungwi, asanteni sana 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 kwa kuja kwa wingi namna hii. Ndugu zangu, ninafurahi kurudi tena hapa Misungwi. Haijafika miezi minne toka nimekuja hapa. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuzindua daraja letu lile la Magufuli pale Kigongo Busisi. Niliupokea mradi ule kama alivyosema ndugu yangu mgombea ubunge Silvetory kwamba niliupokea ukiwa kwenye asilimia 20-20 hivi, na sasa hivi nashukuru wanaendelea kulitumia daraja. Daraja limepunguza mwendo au muda wa usafiri kutoka Masaka kwa tukivuka pale kwa vivuko vile, hata mimi nilishawahi kuvuka, na sasa tunavuka kwa dakika chache. Kwa hiyo wana Misungwi, wana Mwanza, hongereni sana. Lakini nilipokuja kujitambulisha mapema mwaka 2022 nilisema nitazitimiza ahadi zote au miradi yote ambayo tulianza tukiwa awamu ya tano, ambapo mimi nilikuwa makamu wa rais. Na kwa maana hiyo daraja la Misungwi tayari tunatiki, reli SGR mnaiona inaendelea, iko asilimia 65 nadhani inaendelea. Lakini vile vile wakati ule marehemu aliacha, ndo kwanza tunazungumza kuhusu ukarabati au ujenzi wa lile meli kubwa pale, ni MV Mwanza, ndio MV Mwanza. MV Mwanza sasa tayari inafanya majaribio kwenye ziwa. Kwa niseme kwamba miradi yote ya pale Mwanza mikubwa tulioianza awamu ya tano nimeimaliza. Nimeimaliza ndugu zangu. Ndugu wananchi, mbali na miradi hiyo mikubwa, tumechukua hatua mbalimbali kujibu mahitaji ya maendeleo ya wananchi wa wilaya hii. Tumefikisha umeme kwenye vijiji vyote kama tulivyotumwa na ilani ya uchaguzi wa mwaka 2025. Tumefikisha vijiji vyote. Ilani ilisema tupeleke umeme kwenye vijiji vyote, lakini tulipomaliza vijiji vyote tukajiongeza, tukaenda kwenye vitongoji. Lengo letu ni kila mwananchi wa Tanzania apate umeme kwa matumizi yake nyumbani, kwa uzalishaji atumie kiuchumi, lakini pia umeme ule ni usalama wa maeneo yetu. Kwenye mwanga si sawa sawa na kukiwa na giza. Kwa hiyo sasa tuko kwenye vitongoji. Kwa jimbo la Misungwi lenye vitongoji 323 tayari tumeshafanya vitongoji, ndio lenye vitongoji 724 tayari tumeshafanya vitongoji 401 na tumebakisha vitongoji 323 ambapo kazi na wakandarasi wako kazini. Lengo letu ni kuona kila mwenye anotaka umeme mwake ndani kwake apate umeme ndani ya nyumba yake, apate umeme kwenye eneo lake, wapate umeme wafanyabiashara ndogo ndogo kwa ajili ya kufanyia shughuli za kiuchumi. Katika kipindi cha miaka iliyopita mitano iliyopita pia, kama alivyosema mgombea ubunge, tulijenga zahanati 11, vituo viwili vya afya pamoja na hospitali ya wilaya. Tunapoendelea mbele na mkitupa ridhaa yenu, tunakwenda kukamilisha zahanati 4 zinazoendelea kujengwa na kuboresha zaidi vituo vya afya vilivyopo, ikiwemo kituo cha Busongo, kituo cha Kolomije na kituo cha Ndunduru. Tunakwenda kuviboresha zaidi viwe vituo vya kisasa vinavyoweza kufanya vipimo, hata operation zifanyike pale kama tunavyofanya sasa kwa mama wajawazito. Zaidi ya hapo, tulileta shilingi bilioni 21 milioni 600 kwa ajili ya sekta ya elimu ambazo zimefanya kazi kubwa kuwezesha elimu bila ada, kujenga shule mpya, kuongeza madarasa kwenye shule zilizopo na kujenga chuo cha VETA kipya kilichopo kijiji cha Masawe. Wilaya hii pia imepata heshima ya kuwa mwenyeji wa kampasi ya chuo cha uhasibu, yani TIA, cha mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo wilaya hii chuo kiko ndani ya Misungwi. Tunapoendelea mbele na mkitupa ridhaa ya kuendesha serikali, tutaweka kipaumbele kwenye kuongeza shule nyingine mbili za high school zenye kidato cha 5 na cha 6, mbili ndani ya wilaya ya Misungwi. Aidha, ndugu zangu, ili kuchochea shughuli, tulileta pembejeo za kilimo ikiwemo mbegu za pamba kilo la 275,000 na mbolea ya ruzuku tani 1150. Tutaendelea kuchukua hatua zinazompunguzia mkulima gharama za kulima. Tutaendelea kutoa ruzuku. Ruzuku hii haishii tu kwa wakulima bali hata wafugaji, na ndio maana wameweka pale wafugaji, Oktoba tunatiki. Ewe tumewafanyia mambo makubwa: chanjo za ruzuku, ujenzi wa majosho,
KazinaUtu,
ujenzi wa minada mipya na ukarabati wa minada, lakini pia upatikanaji wa maji kwa ajili ya mifugo yetu. Katika kipindi hicho hicho miaka mitano iliyopita, jumla ya vizimba 400 vimeanzishwa katika mwalo wa Kigongo kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Tunapoendelea mbele na mkitu, tunaahidi kununua boti mbili za doria kwenye ziwa, yani ziwa Victoria. Nataka niseme kidogo kwenye ziwa hapa. Tumejenga vizimba 400 ambavyo vinawafaidisha vijana wetu kufuga samaki na kupata ajira. Tutaongeza vizimba ili viwanda vya kuchakata samaki viweze kupata malighafi ya kutosha, pia kuinua ajira kwa vijana wetu. Lakini katika hatua nyingine, tunajua wakina mama wa Mwanza shughuli zao nyingi ni kwenye ziwa, lakini ziwa lile lina wanyama wakali, mamba. Kwa hiyo tumeanza kazi ya kujenga uzio ndani ya ziwa, kuwaweka mamba pembeni na kutoa maeneo ambayo kina mama wanaweza kufanya shughuli zao, kiwemo kufua na mambo mengine mengi ya shughuli za kina mama. Kwa hiyo tutaendelea kujenga uzio ili tuwaweke wanadamu mbali na hatari za mamba. Vile vile niliarifiwa kuhusu ombi la wavuvi kutumia lililokuwa jengo la abiria la feri pale Kigongo kama soko la samaki. Mnaposema hivi, ndugu zangu wavuvi, na waelewa kwamba mnataka soko jipya, soko la kisasa kwa ajili ya kuuzia samaki. Kwa hatua ya sasa, sidhani kama kuna kizuizi chochote kwenye kuzuia jengo hilo. Nadhani halmashauri ilichukue na ifanyie kazi, lakini niwaahidi kwamba tutakuja kujenga soko jipya, soko la kisasa. Kama site ni hiyo hiyo, basi jengo hilo hilo tutakuja kulirekebisha liwe ni soko la samaki likiwa na maeneo au vifaa vya kuhifadhia samaki. Mbali na hilo, miongoni mwa ahadi zetu kwenye ilani ni kujenga soko kuu la kisasa la Misungwi, kujenga stendi mabasi madogo na pale Nyashishi, na kujenga stendi mabasi makubwa ili tuzidi kuchochea shughuli za uchumi na biashara wilayani humu. Ndugu zangu wana Misungwi, ninatambua kuwa maji ni miongoni mwa mahitaji yenu makubwa na kuondoa kabisa mgao wa maji hapa mjini. Tayari kiasi cha shilingi bilioni 888 kimetolewa kwa ajili ya upanuzi wa mtandao wa maji wa kilomita 38, ambapo matenki mawili yenye ujazo wa lita 150,000 na lita 90,000 yamejengwa katika kata za Misungwi na Igokelo ili kupeleka maji kwenye maeneo ya mwinuko ikiwemo Mbela, Mwambola, Ng'ombe, Iteja na Mwamanga. Mradi huu umeshafikia 87% na utakapokamilika utawanufaisha wakazi 22,482. Na bahati nzuri waziri yuko hapa, anajua kwamba watu wa Misungwi wanataka maji kwa haraka na amekuja kusikiliza hilo. Kwa upande wa vijijini, tuna miradi 10 yenye thamani ya shilingi bilioni 65 inayoendelea kutekelezwa, ukiwemo mradi mkubwa wa Ukiliguru unaohudumia vijiji 19 vya kata za Usagara, Ukiliguru na Koromije. Tayari tenki la maji la lita 1,500,000 limekamilika katika kata ya Usagara na tenki la lita milioni 2 linaendelea kujengwa kata ya Ukiliguru. Mradi huu utanufaisha wananchi wapatao 85,500. Pia tuna mradi mwingine unaoendelea wa Ilujamate mpaka Buhingo unaotarajiwa kuhudumia vijiji 16. Hatua hizi zote na miradi hii yote ni uthibitisho wa dhamira ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake kuhakikisha kila mwananchi anapata maji safi na salama. Tunapoenda mbele na mkitupa ridhaa, tutakamilisha miradi hii muhimu na kuongeza nguvu pia katika kushughulikia changamoto zinazotokana na uchakavu wa miundombinu ya usambazaji. Ndugu zangu wa Misungwi, mgombea ubunge amesema hapa kuna barabara ambazo amesema mngependa wana Misungwi tuzishughulikie. Barabara ya Mwananga Kahama ambayo ina kilomita 149 inayopita kwenye kata 4, lakini vile vile barabara ya Karume Buhongwa na barabara ya makao makuu ya wilaya. Sasa haya maombi tumeyapokea na kwenda kuangalia uwezekano wa kuzijenga barabara hizi. Ndugu zangu wa Misungwi, mambo ya elimu, afya, maji, haya mambo yanaendana na ukuaji wa watu. Jinsi idadi ya watu inavyokuwa ndivyo huduma hizi zinavyohitajika. Niwahakikishie, serikali ya Chama cha Mapinduzi hatuna mwisho kwenye kutoa huduma hizi. Jinsi mahitaji yatakavyokuwa yanatokea ndivyo jinsi tutakavyowahudumia watu. Lakini vile vile tunatambua maendeleo ya jamii kwanza, lakini maendeleo ya kiuchumi yanafuata. Tuko na nyinyi katika ujenzi wa miundombinu yote, iwe ya reli, iwe ya barabara, iwe usafiri wa kwenye maji, iwe usafiri wa kwenye anga. Serikali ya Chama cha Mapinduzi iko na nyinyi. Lengo letu ni kuiona Mwanza na wilaya zake inakuwa Mwanza ya maendeleo, Mwanza inayokuwa kiuchumi, Mwanza yenye watu wenye elimu na afya njema. Mwanza oye! Misungwi oye! Kazi na utu. Ndugu zangu, sasa niombe kura na nimuite mbunge hapa kwangu, mgombea ubunge, ili nimkabidhi ilani madiwani wanaokuja kura.
Chama cha Mapinduzi zinazofanywa.
Ilani ni mkataba pamoja na wananchi wa Misungwi ambayo imeelezea mafanikio na mambo yatakayofanyika kwa miaka 5. CCM oye!
Ndugu zangu wa Misungwi, tumekabidhi ilani moja kubwa, ni ilani ya kitaifa, na kitabu kidogo ni kitabu cha mkoa wa Mwanza ambacho kinaeleza kila wilaya ya Mwanza kuta kitu gani. Tumewakabidhi madiwani wenu pamoja na mgombea ubunge hapa Misungwi. Kwa hiyo wao wataendelea kuifanya kazi ya kuja kuomba kura maeneo mbalimbali wakieleza